Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Ya kama hiyo ya jela lazima kutakuwa kuna wababe. Ndo wao manyapara hao ndo watakuwa na vyeo mle, sijui askari sero, huyu nyapara.
Manyapala.
Mwingine yeye hana cheo lakini kwa sababu nje ni mfanyaji matukio makubwa, kwa hiyo hata wale wengine wa mle ndani wanakuwa wana show respect kwake yeye.
Mm.
Kwa hiyo wale ndo wanaunga makundi ya kuwafanya watoto wa kiume wenzao mashoga hivyo, umeona eh? Wao ndo wanaweza kuingiza mle masigara, bangi, madawa, na sio kama eti askari wanakuwa waelewi, wanakuwa wanajua, na hao watu ndo ambao wanadili nao.
Kwa hiyo kumbe kuna nao jela, katika jela kuna biashara zinafanyika za madawa ya kulevya na sigara.
Zinafanyika, watu wanalea familia zao wakiwa ndani ya jela.
Eh bwana, au ndo anapandisha sigara juu.
Yani sigara zipo ambazo watu wanaingiza kwa njia ya watako, yani mtu anapandisha kwa nyuma, na zingine sigara zipo ambazo wanaingiza wenye maaskari.
Mm. Anapandisha nyuma. Mm. Biashara yao.
Mtu ananunua sigara nje kwa sababu yeye ni askari mwenye cheo, labda asachiwi sachiwi, basi yeye akija anamletea mtu wake mzigo wake kama kawaida.
Kwa hiyo na jela mle kuna watu ambao wanaingia na masuala ya uraibu wa uvutaji wa unga pia. Kwa watu humu ndani ya jela wanasaga.
Watu humo ndani ya jela watu wanavuta maunga, watu wanavuta bangi, watu wanakula vidonge, wengine ya Rabbi Mwenyezi Mungu ndo hivyo, roho ya stamala hakuna, anaenda anafanywa kuwa gay, kwa sababu kila mtu na nafsi yake na ustahimilivu wa matatizo. Ndo hao hao ambao maaskari wanawapa nguvu, ndo hao baadaye wanakuja kusababishia vijana wanapata matatizo aina nyingine. Sababu yeye ukimwangalia ana uwezo wa kupata chakula kizuri, maji ya kunywa wewe ndoo ya maji huna, yeye ana maji ya kunywa hata siku tatu. Chakula anachokula sawa ni cha jela, lakini kiko tofauti na wewe. Hapo sasa unalingania nafsi ya mtu. Mtu anakutongoza kama mtoto wa kike si? Mtu anakutongoza kama mtoto wa kike.
Sio kazi huko kule. Ehe, tupe story sasa hapo ya jela afu tutoke sasa kwenda huko baada ya kwenda mahakamani eh?
Kwa hiyo mimi nikawa niko kule mpaka ilipofika miezi 4, mimi ikabidi nianze kulilia haki zangu za msingi, kwa sababu niliambiwa baada ya miezi 2
Mm. Mm. Mm.
yani wanasema uchunguzi utakuwa ushakamilika.
Mm.
Basi ikabidi, ilikuwa baada ya miezi 3, ikabidi mi kwenda kwa mheshimiwa, ikabidi nianze kumwambia ndugu mheshimiwa hakimu, mliniambia baada ya miezi 3 upelelezi utakuwa umekamilika, nijue kesi yangu inaendelea vipi. Akaniambia ni kweli, tumuulize PP. Yule PP akasema kwamba hawa waendesha wapelelezi bado hawajakamilisha shtaka ili lianze kuja kuzungumziwa.
Mm.
Ikabidi nikakaa tena muda wa miezi
Mm.
3 tena hivyo hivyo, na kwenda narudi.
Mm.
Huwezi amini, nipo kuko huko siku hiyo tunapigania masuala ya maji, maana maji yenyewe tu ya kukoga na kunywa vita.
Mm.
Nikagombana na mwenzangu kuhusu maji.
Mm. Mm.
Yule mwenzangu aliwahi kwenda kwa askari kushtaki kwamba mimi nimemuonea, maji yake sijui nimemwaga. Sikupewa hata nafasi ya kujitetea wallahi. Nilipigwa virungu kiasi cha kubebwa, kwamba mimi nilikopo naingizwa cell kwa kubebwa, nikitolewa nje nabebwa. Yaani kwamba askari wenyewe hawana roho za kibinadamu.
Nikapata jeraha hapa, nilipata tambazi la mguu sababu nilipigwa rungu, afu ile damu ikaenda ikavilia.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ni damu chafu, baadaye ikaja mguu kavimba, nikapata jipu ile wanaita jipu nyama sijui. Kesi yangu ilienda mpaka kufika mwaka mmoja na miezi miwili bila kupata suluhu yoyote. Ikabidi mimi dakika ya mwisho nikafundishwa kwamba nikienda mahakamani nimkatae yule mheshimiwa kwa sababu naona sipati haki zangu za msingi. Kweli nilipopata tarehe ya kwenda mahakamani, nilienda niliongea lile swala kwa mheshimiwa. Mheshimiwa akasema usione kwamba mimi sifuatilii, nafuatilia na hii kesi mpaka muda huu ishaonekana hii kesi haina mashiko kwa upande wako. Hapa wewe ukiondoka nitanyanyua simu yangu ili niweze kuwasiliana na wapelelezi na hao walalamikaji. Kumbe bwana, huku kwa yule mama lile swala lilikuwa lishajulikana ni nani alifanyia lile tendo mwanae, na walishaka kifamilia, ni alikuwa ni mtoto tu, mtoto mwenzie, lakini yeye alikuwa ni mkubwa, au sivyo bwana? Wakakaa wakamaliza nyumbani, mimi kule
Hao hawana habari na wewe.
nimesahaulika. Mimi nimekaa jela mwaka mmoja na miezi miwili. Ikabidi mheshimiwa yule kweli akanisikiliza, akaanza kuwasiliana na waheshimiwa nani, wapelelezi. Wapelelezi wanakuja wanataka pesa ili eti waimalize kesi, wakati mimi sina ndugu nalia, sina kumpigia simu hata aje kuniletea kipande cha sabuni.
Huna pesa. Mm.
Itabidi mheshimiwa akanipiga tarehe nyingine fupi, akaniambia itavyokuwa kama hawatokuja tutafanya jambo lolote ili uweze kuwa wewe huru. Kweli nilikaa mpaka jela kufika mwaka mmoja na miezi minne, ndo tarehe ya siku hiyo nakwenda mahakamani. Mheshimiwa ananiambia nimeachiwa kwa kifungu kidogo cha 225. Yani pale nimeachiwa tena niko huru. Ina maana kwa hicho kifungu walichoniachia, kama wale wapelelezi wangekuwepo walikuwa na haki tena ya kunikamata, kurudisha kituo cha polisi na kunifungulia kesi tena. Lakini kwamba wenyewe kule sijui
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
washapewa pesa au sijui vipi, wakawa hawafuatilii kesi. Mimi ndio kutoka kuja tena uraiani. Lakini sasa kweli nilienda jela, niliacha kuvuta, lakini nilienda bila mimi mwenyewe kuwa na utayari wa kile kitu kukiacha. Nilovotoka kweli nilikopo nimechange, naonekana kidogo binadamu, lakini nilikaa sijui wiki mbili sijui ya tatu nikaanza tena kuvuta vile vile kama zamani, tena sio kwa kuvuta ukasema labda nipunguze dozi,
Mm. Mm. Mm.
kaendelea kujipiga sindano sababu kichwa bado kikua sawa.
Mm.
Maisha yalivyokuwa yanakwenda, likianza likitoka hili linakuja hili. Huku nyuma nimepoteza nyumba, sina sehemu ya kulala, ndugu wa baba zangu hakuna anayetaka kusikia chochote kwa hii sehemu tena nilokuwa nimeingia. Kwa maisha yangu yakaendelea kuwa vile vile. Mimi ni mtu wa kulala tu madagoni, kwenda barabarani kupiga piga madebe. Nikaenda nikaenda nikaja tena nikaja kupata wanasema homa ya manjano.
Maini.
Kwanza mwanzo maana macho yalikopo yametoka kuwa ya njano.
Mm.
Pale pwani kuna mtu alikuja akaniambia tu, bwana wewe fanya mpango uende hospitali. Sio kama kanishika mkono mtu
Mm.
Kakulazimisha wewe nenda hospitali ukajue.
Afya yako.
Mimi kweli niliweza kupanda gari mpaka tena hospitali ya serikali, nakumbuka hapa Magomeni hospitali. Nikaingia mle, kuingia mle hali yangu ni mbaya kweli kweli. Yaani mtu wa kukatika leo kesho.
Mwaka gani ulikuwa huo?
Hiyo mwaka ulikuwa ni 2014, kitu kama hicho, 14, 13.
Mm.
Yep.
Mhm.
Nikaenda hospitali, kufika pale wale madaktari kuniona tu ile hali yangu, hawakutaka kufanya kitu chochote.
Mm. Mm.
Nikaanza kupachikwa drip pale, nimewekwa kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli.
Mm. Mm.
Baadaye kutiwa drip, ile hali kuja kutaka kama kuongea, nikaambiwa pale, bwana, hapa unahitajika wewe upate vipimo vikubwa na huku tujue nini kinachokusibu zaidi. Wallahi brother Nasr, huku nikawa nishachanganyikiwa kwa sababu sijui sasa naenda kuanza kwa nani. Sisi kilio chetu kutusikiza ni ngumu.
Mm.
Wallahi nilikuwa nimekaa kwenye benchi nimelala, ile drip yangu manake kule kwenye vitanda kule vya emergency ishatolewa, nimeenda kuwekwa sehemu na drip yangu.
Mm.
Allah hawezi kukutupa mja wake.
Mm.
Kuna mama alikuja pale, sijui alikuwa na tatizo gani.
Mm.
Kufika akaniuliza, kijana wangu nini kinachokusibu? Ikabidi nikamwambia mama, nimeambiwa nauma manjano, hapa nimepigwa drip, sina kunisaidia na natakiwa nipate vipimo zaidi ili niweze kujua natibiwaje. Kweli nakuona mwanangu macho, maana si hata kuutizama mbele siwezi.
Mm.
Akaenda akamwita yule dokta na yule muuguzi, akamwambia nakuombeni mchukulieni vipimo ili swala mimi nitalimaliza.
Nitajisimamia mwenyewe.
Kabidi pale mimi nikachukuliwa nikapelekwa maabara ya vipimo, nikatolewa damu kubwa, nikaenda nikapewa kitanda, nikawa nasubiria majibu. Yule mama kule bado anafanyana yeye mambo yake.
Mm.
Basi mimi niko kwenye kitanda, kuja akaniambia yule mama yupo wapi ili tuje kumpatia majibu na wewe ukiwepo. Kweli aliacha namba, akapigiwa yule mama akaja. Bwana mama huyu ni nani yako? Ikabidi akasema da, mimi huyu kijana tu nimemkuta hali yake hapa nimeiona sio nzuri, na binadamu anafaa nini? Asaidiwe. Bwana kijana, unapenda tutoe majibu mbele ya bi mkubwa? Nikamwambia itakuwa vizuri kwa sababu wewe ni mmojawapo wa ambaye mtu ametaka mimi nipate tiba, sio mbaya. Ndo akaanza kuongea pale kwa yule mama, bwana mama, kijana anasumbuliwa na homa ya ini, kisha vile vile yeye ni mwathirika wa gonjwa la ukimwi. Haki ya Mungu, siwezi kusema nilikuwa katika hali gani pale. Yule mama alisikitika tu tena sana, akanichukulia maelezo pale, bwana vipi wewe? Mimi nikamuelezea jinsi ninavyoishi. Dawa akaambiwa kwamba dawa za HIV ataanzishwa hapa hapa, lakini hizo dawa za homa ya ini hicho ni kipengele chengine.
Maana homa ini nayo ni tiba yake si mchezo ile. Mhm.
Yule mama akawa na rafiki yake Muhimbili
Mm.
pale pale, akampigia simu, sijui alidhani dawa ni za shilingi 30,000 40,000. Kupiga simu kumuuliza yule dokta, ikabidi amwambie kwamba Dawa dozi yangu mimi inafika hadi milioni 32, ambazo hiyo dawa nitatumia kwa muda wa miezi 4 hadi 6, alafu nije nichukuliwe tena vipimo.
Mm. Ambayo ya homa ya ini.
Hiyo maini hii dawa tena ya uathirika hii, manake si ndo dawa za bure.
Mm. Bure. Na hii kupata ugonjwa wa kuathirika na ugonjwa wa ukimwi mwathirika, ulipata kwa njia gani? Kwa ile njia ya sindano au ulikuwa umekujamiana na masista du?
Ile inaonekana katika maisha yetu ya madawa haya ya kuchangia changia masindano.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu ulikuwa unaweza kutaja sindano na mshikaji ukajidunga wewe mwenyewe.
Akili tena inakuwa tena haipo, kila kitu unaona wewe kiko sawa tu. Kwa kila kitu unakiona kiko sawa.
Sawa.